Agreement was only up to 2027. That also is a fact. And that beyond 2027, we must determine what to do. And that chances are that the ODM might have a candidate.
Habari ya jioni na karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Baada ya kifo cha kinara wa ODM Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, sasa masaibu yameanza kuingia ndani ya broad-based government. Na kama kuna kiongozi ambaye ako na kipindi kigumu sasa hivi ni Rais William Samoei Ruto, kuhakikisha kwamba hii ODM inaendelea kusalia kusupport serikali ya Kenya Kwanza. Na kulingana na vile hali ilivyo sasa hivi, kuna mgawanyiko mkubwa ambao umeanza kuingia ndani ya ODM. Raila Amolo Odinga aliwaacha bila kuwapanga, aliwaacha bila mwelekeo, aliwaacha bila kupeana nafasi yake kwa kiongozi mwingine. Sasa hivi bado ODM inaendelea kujipanga vile ambavyo itachagua party leader baada ya Raila Amolo Odinga kuondoka. Oburu Odinga ambaye ndio ndugu yake Raila Amolo Odinga alichaguliwa tu kama acting party leader wa chama cha ODM. Na baada ya ODM kufanya mkutano rasmi na kuchagua viongozi, sasa watakuwa wanajua ni nani ambaye ataongoza hiki chama cha ODM. Kuna hali ya wasiwasi ambayo inashuhudiwa sasa hivi ndani ya hii broad-based government, kwa sababu kuna wanachama wa ODM ambao hata wanamuomba William Samoei Ruto arudi ndani ya chama cha ODM, na akirudi pale yeye ndio atakuwa flag bearer, yeye ndio atakuwa party leader wa ODM. Watazamaji wangu, kama tu vile ambavyo mnajua vyema, kabla ya Raila Amolo Odinga hajaiaga dunia alikuwa ndani ya broad-based government, lakini kuna matamshi ambayo alikuwa ameanza kuyazungumza kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, na ni jambo ambalo limekuja kurudiwa tena na wabunge wa ODM kuhusiana na uchaguzi wa 2027. Na ni jambo gani ili ambalo watazamaji wangu limeanza kuibuka sasa hivi ndani ya ODM, ambapo wameanza kuzungumza kitu kimoja kuhusiana na uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027? Kabla ziendelee zaidi, mtazamaji wangu, na kuomba uweze kulike hii video na pia uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics, ndiposa kwa kwanza kuzipata habari punde tu ninapozichapisha. Na watazamaji, sasa hivi mambo yameanza kuharibika, mambo yameanza kuchemka baada ya baba Raila Amolo Odinga kuiaga dunia. ODM sasa hivi haijui ni nani ambaye atavaa kiatu cha Raila Amolo Odinga, ni nani ambaye ataendesha ODM kama vile ambavyo ilikuwa inaendeshwa na Raila Amolo Odinga, ni nani ambaye ataendelea kuleta umoja ndani ya ODM, kwa sababu ukiangalia sasa hivi ni kama kila kiongozi anazungumza jambo lake tofauti. Kuna wale wanasema ya kwamba baba aliwaacha ndani ya broad-based government na kwa hivyo watazidi kukaa nyuma ya William Samoei Ruto sasa hivi na baada ya mwaka wa 2027. Hiyo inamaanisha kwamba kuna group ama kuna baadhi ya wanachama wa ODM ambao wao wako kwenye upande wa two term, wako tayari kukaa nyuma ya William Samoei Ruto na kumsupport kwa muhula mwingine pale mwaka wa 2027. Lakini sasa kuna ili kundi lingine ambalo watazamaji wangu likiongozwa na Edwin Sifuna, likiongozwa na Otiende Amollo, likiongozwa na Babu Owino, ambalo linaendelea kusisitiza ya kwamba hakuna mahali ambapo walikuwa wameandikiana ya kwamba ODM itakuja kumsupport William Samoei Ruto baada ya mwaka wa 2027. Ule mkataba ambao walitia saini katika hii broad-based government ilikuwa tu ni kufanya kazi mpaka mwaka wa 2027. Ninapomaanisha mwaka wa 2027, watazamaji wangu, haimaanishi mpaka kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Hiyo ni inamaanisha kwamba wakati William Samoei Ruto ataanza kuvunja serikali yake, hapo sasa ndio Wakenya watajua mbivu na mbichi kama hii ODM itazidi kukaa ndani ya broad-based government na kumsupport William Samoei Ruto, kumkampenia William Samoei Ruto, ama itakaa kivyake. Lakini kuna uwezekano mkubwa wa watazamaji wangu ODM ikaamua kusimamisha presidential candidate pale mwaka wa 2027. Kama tu vile ambavyo baba Raila Amolo Odinga kabla hajaiaga dunia, kuna swali aliweza kuuliza kuhusiana na wale ambao wanasema ya kwamba ODM iko kwenye upande wa two term, itamsupport William Samoei Ruto akuwe two term. Hata Raila Amolo Odinga mwenyewe hajawahi kusema ya kwamba William Samoei Ruto atakuwa two term president. Sikumbuki kabisa maneno ya baba akisema ya kwamba watasimama na William Samoei Ruto baada ya 2027. Hilo ni jambo ambalo halikuwa limezungumziwa, na inaonekana sasa baba ndio alikuwa ameanza kujiandaa kwa sababu uchaguzi uko karibu na mwaka ujao sasa ni kuingia kwenye campaigns, ili vyama mbalimbali vianze kujiandaa kwenye uchaguzi wa mwaka wa 2027. Sasa Raila Amolo Odinga hakuwa amepanga chochote, lakini tayari alikuwa amewadokezea baadhi ya viongozi ambao walikuwa wanasema ya kwamba eti ODM itakuwa ndani ya serikali mwaka wa 2027. Nani aliwaambia hivyo? Na ni nani ambaye aliwaambia ODM haitasimamisha presidential candidate? Hilo ndio lilikuwa swali la baba Raila Amolo Odinga. Who told you that ODM will not field a presidential candidate in 2027? Akawaonya waache kuongea mambo ya 2027 ilhali bado hata ule mkataba ambao wameutia saini kuna mambo mengi ambayo hajaweza kutekelezwa, na huo mkataba unawaruhusu tu wafanye kazi mpaka mwaka wa 2027, lakini baada ya hapo hakuna makubaliano ya kwamba ODM itakuja kuingia tena ndani ya serikali ama kusimama kumkampenia William Samoei Ruto akuwe president kwa muhula wa pili. Sasa hivi ndani ya ODM, watazamaji wangu, kama vile ambavyo nimewaelezea hapo awali, kuna makundi ambayo yameanza kujigawanya. Kuna yale yako kwenye upande wa tutam yanasema ya kwamba wako chini ya William Samoei Ruto, baba aliwaacha chini ya William Samoei Ruto, lakini kuna wale ambao wameshikilia spirit ya baba Raila Amolo Odinga. Pale mwaka wa 2027 huenda lolote likatendeka. ODM ikafield presidential candidate na kung'ang'ania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto. Kikubwa zaidi, watazamaji wangu, ambacho huyu William Samoei Ruto anakiogopa na hawezi akakubali, atapigana juu chini kuhakikisha kwamba ODM haitaenda kwenye upande wa upinzani, haitajiunga na kina Rigathi Gachagua, haitajiunga na United Opposition, kwa sababu hii ODM sasa hivi inaonekana ndio tegemeo la mwisho la William Samoei Ruto. Ukiangalia vile vyama vingine maarufu vyote hapa nchini Kenya vimeweza kuungana. Ukiangalia kama NARC Kenya, ukiangalia DCP, Wiper, ukiangalia chama cha Eugene Wamalwa, hivyo vyama vyote, watazamaji wangu, sasa hivi vipo pamoja. Ukiangalia pamoja na Jubilee, hivyo vyama vyote sasa hivi ndio vimetengeneza United Opposition. Ingawaje bado hawajaweza kujiandaa vizuri ama kujitokeza wazi vile ambavyo wataingia kwenye uchaguzi wa urais wa mwaka wa 2027, lakini hii United Opposition, watazamaji wangu, ndio inaonekana kuwa na nguvu sasa hivi. Na endapo sasa nguvu zaidi itatoka kwenye upande wa ODM na ingie kwenye upande wa opposition, sasa mambo yatakuwa yamezidi kuwa magumu kwa William Samoei Ruto. Na ndio unaona William Samoei Ruto mwenyewe katika mazishi ya Raila Amolo Odinga alizungumza na akasema kwamba Mungu amsaidie kabisa yeye apigane juu chini kuhakikisha kwamba ODM haitapelekwa kwenye upande wa upinzani, kwa sababu kuna baadhi ya viongozi ndani ya ODM ambao wanataka kuondoa hii chama ya ODM ndani ya serikali na kupeleka kwenye upande wa upinzani. Watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Otiende Amollo, mmoja ya wabunge kutoka pale ndani ya ODM, wakizungumzia kuhusiana na uchaguzi wa mwaka wa 2027. Je, ODM itasimamisha presidential candidate ama bado itakaa nyuma ya William Samoei Ruto na kumsupport kwa muhula wa pili? Kabla sijakuwekea video, mtazamaji wangu, nataka ukumbuke vizuri ODM haikumsupport William Samoei Ruto pale mwaka wa 2022. Wameletwa tu pamoja na hii broad based government. Kwa hivyo hatujui mambo ya 2027 yatakuwa vipi, lakini kwanza mtazamaji, hebu sikiza ujumbe kutoka kwa mbunge wa ODM Mheshimiwa Otiende Amollo.
Two, there are those in the party, like our Secretary General, who say that this agreement was only up to 2027. That also is a fact. And that beyond 2027, we must determine what to do. And that chances are that the ODM might have a candidate. That is something that had been said even when Raila was alive. And in fact, that is something that even Raila himself said. So whether he would be the candidate or not is a matter of speculation. Some are even saying that the candidate, the ODM candidate, might actually be President Ruto. I mean, ODM is a democratic party. Anyone is allowed to join, and then we determine who becomes the candidate. And then there are those who say that the broad-based means two-term for President Ruto. Now, that's beyond 2027. And as I'd said, up to that point, anybody is allowed to speculate. There are those who want us to say two-term for President Ruto. There are those who want us to say we do not have a candidate, we support President Ruto. There are those who say we must have a candidate. And then there are those who say we can have a candidate, it can even be President Ruto. All those are speculative, and all that is democratic because the framework agreement does not cover that point.
Okay.
That is the point where we as a party will be discussing. So all those expressions are quite consistent with the framework agreement. They are consistent with what Raila said. They are consistent with democracy. So that is not a disagreement.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi ndani ya broad based government, na unaona viongozi wa ODM wameanza kujitokeza na maoni tofauti kinyume na mipango ya serikali ya Kenya Kwanza, kwa sababu serikali ya Kenya Kwanza iko na matarajio Na inatumaini ya kwamba ODM itasimama na William Samoei Ruto pale mwaka wa 2027. Itamkambainia William Samoei Ruto kama rais. Hakuna rais mwingine ambaye atatoka kwenye upande wa ODM, rais atakuwa ni William Samoei Ruto. Lakini sasa bado ODM wenyewe haijakaa chini na iweze kujadili haya mambo, na ni lazima ODM izungumze kitu kimoja ndio wapate njia. Lakini wakiendelea kugawanyika hivi, ODM, watazamaji wangu, itaisha hata kabla ya mwaka wa 2027. ODM ambayo imechukua miaka 20 kufika mahali imefika itaweza kumalizika chini ya mwaka mmoja. Wasipojipanga, wasipozungumza kitu kimoja, waachane na hizo vita za uko ndani kwa ndani, wakipigania ni nani ambaye atakaa na William Samoei Ruto na ni nani ambaye atajiondoa kwa broad based government. Watazamaji wangu, nitakomea hapo kwa sasa hivi, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na hii broad based government, kuhusiana na ODM kuendelea kumsupport William Samoei Ruto mpaka mwaka wa 2027 ama baada ya mwaka wa 2027. Kwa maoni yako mtazamaji wangu, unaona ODM inaweza kujiunga na William Samoei Ruto na kumkampenia pale mwaka wa 2027, ama ODM kama tu vile ambavyo baba alikuwa amesema huenda ikafield presidential candidate ambaye atakuja kugombania kiti cha urais dhidi ya William Samoei Ruto? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha kama wewe ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, uweze kulike video na pia uweze kusubscribe, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.